Enzi Mita, unapendwa ama unachezwa?
Anasema anaitwa Chantel kutoka maeneo ya Bungoma na anasema angependa tusimsahau leo hii katika Penzi Mita, Mwashumbe na Mwakideu. Na Chantel anajieleza hapa kwamba jamani, ana mpenzi wa kwake ambaye anataka kujua kama anampenda ama namna gani, manake mpenzi kabadilika sana. Mpenzi anaitwa Collins. Chantel, tunakutafuta katika line ya simu. Hello
Yes.
Chantel,
Yes.
mambo vipi mama?
Poa.
Habari ya Bungoma mam?
Salama.
Tulikuwa Bungoma juzi last weekend jamani, mbona hukutokelezea mam?
Nilikuwa na shughuli kidogo.
Ulikuwa na shughuli kidogo. Kwani uko Bungoma maeneo gani?
Kimilili.
Kiminini. Uko na shughuli gani pale unafanya Kiminini?
Nilikuwa nafanya kabiashara kidogo hivi.
Oh, unafanya kazi yako wewe ni mfanya biashara ama unafanya kazi gani?
Hapana, ni kama kupika chips hivyo.
Oh, unapika chips pale Kiminini.
Kupika machips chip
Yeah.
Unapika chips na nini mam?
chips mwitu.
Chips na bajia.
Chips na bajia.
Yeah.
Sasa ni zile chips mwitu pale kando ya barabara tu ama uko na restaurant yako?
Ni kando ya barabara tu.
Kando bara, very nice.
Hizo chips huwa zinabamba Mwashumbe, huwa ni tamu.
Ni tamu. Tamu. Huwa mnazifanya nini? Ni viazi vile vile ama huwa kuna viazi vingine? Because hizo chips huwa ni tamu.
Ni tamu sana.
Na ile kachumbari mnatengenezaga hapa, kwani huwa mnazifanyaga nini?
Eh?
Ama ni kwa sababu ya kuni?
Ama kwa sababu sijui, lakini hizo chips za barabarani huwa ni tamu sana.
Ni kwa sababu ya kuni. Ah,
Na bajia
ni tamu. Nadhani kwa sababu ya kuni. Unajua chakula cha kuni pia kinakuwa kitamu vile vile sana, sababu ya kuni.
kitamu sana. Sana.
Ehe.
So mkakutana wapi na Collins my dear?
Tulikutana na Collins ilikuwa Vihiga.
Uh-huh.
Nilipokuwa nimeenda kumtembelea shosho yangu.
Okay.
Place Mbale.
So Collins ni jamaa la Vihiga.
Eh?
Collins ni mtu wa kutoka Vihiga.
Yeah.
So mkakutana kwa barabara, nyumbani kwa kina Shosho ama wapi exactly?
Tulipatana Mbale stage.
Mbale stage pale vile. Wewe ndio ulikuwa umeshuka ama ndio ulikuwa umetoka kwa shosho unarejea kwenu ama kulikuwa ni namna gani? Mlipatanaje kwa stage? Who was traveling?
Mimi ndo nilikuwa na travel nikienda kuona shosh.
Okay.
Ukienda kuona shosho, eh?
And then tukakutana na yeye hapo hivyo mara ya kwanza, and then kumbe alikuwa ananifuata, akanifuata mpaka akajua penye nilikuwa naenda.
Hatari.
Alikuwa anakufuata kutoka wapi?
Eh?
Alikufuata kutoka wapi?
Yani alishuka stage akaanza mfuata tu. Akaanza kufuata tu hivyo tu.
Oh.
Nilishuka stage,
Ati?
venye nilishuka stage na kumbe yeye alikuwa ameniona venye nilishuka hivi, mi nikakuwa nangoja boda, alafu sasa akakuja penye niko. Akaanza kujieleza venye nimemvutia. Yeah.
Kwa hivyo alikuona tu umeshuka tu kwa matatu hivi, wap, akakuspot.
Yeah.
Akakufuata nyuma ukienda pale kwa boda.
Yeah.
Wewe ukiwa unangojea boda pale vile, Collins akafika. Akajieleza vile amekuona, vile amekupenda na kadhalika na kadhalika. So uliingia box immediately ama kulikwenda namna gani?
Sikuingia box immediately.
Ulimpatia nambari ya simu hapo hapo?
Yeah.
Alikusindikiza mpaka kwa shosh?
Hapana.
Kwa hivyo mliachania tu hapo hapo, wewe ukaenda kwa shosh na akaenda shughuli zako.
Yeah.
So alikupigia simu after umefika kwa shosh? Sasa tutoke kwa simu, sitaki kujua mlizungumza nini kwa simu. Twende katika first meeting. Mmekutana wewe na Collins? Mlikutaniana wapi?
Yeah.
Mshawahi kukutana
First meeting, first date yako na Collins baada ya kuongea kwa simu, mshaikutana ana kwa ana, kwa mundu kwa mundu?
Yeah, tulikutana ana kwa ana.
Wapi?
Aliniita kwao.
kwao Vihiga?
Yeah.
Hiyo ni baada ya siku ngapi baada ya kwenda kutoka kwa Shosh?
Baada ya siku 4.
Baada ya siku 4 ukaenda kwao Vihiga.
Yeah.
Kwa babake na mamake ama kwake nyumbani?
Kwao tu nyumbani.
Very fast.
Ukatembea, babake na mamake alikuwa pale, wazazi, ndugu na marafiki.
Yeah.
Very fast.
Okay, akakuintroduce aje?
Aliniambia, aliintroduce tu kwa mamake.
Ehe, akamwambia mamake wewe ni nani?
Alimwambia ati mimi ni girlfriend yake.
Oh, tayari mlikuwa mshakuwa girlfriend pale kwa simu na boyfriend.
Oh, girlfriend.
Eh.
Ulikuwa ushamkubali.
4 days later.
Ah.
4 days. Kwa hivyo ni kumaanisha ulitoka kwa Shosh straight mpaka Vihiga.
So
Mm.
napenda.
Ulitoka kwa Shosh mpaka kwao.
Napenda. So ukafika pale baada ya kuintroduciwa kwa mamake, mlikaa pale pale kwa nyumba ya mama ama amejenga kando mlienda?
Yeah. Amejenga kando yake.
So mlikwenda kando kwa boma yake pale kwa Simba?
Yeah.
Alafu?
Tukakaa. Eh.
Mkakaa, alafu baada ya kukaa? Hello?
Yes.
Kubla haza klama?
Baada ya kukaa.
Hapana.
Haikufanyika.
Yeah, ilikuwa tu like ni kama tulikaa tukapiga tu mastori hivyo and then akanitoa tukaenda.
Omka.
Ilifika saa 9 hapo tukatoka, akarudisha nyumbani.
Maybe alijaribu jaribu maybe ile ku si unaelewa, alijaribu jaribu kidogo labda.
Hapana.
Hakujaribu, alikuwa mngwana, eh?
He's a good boy.
Na wewe pia maybe angelijaribu, maybe angefaulu.
Ah, angefaulu juu ilifaa mi bado nilikuwa nampima kwanza akili yake, angefaulu.
Oh, kwa hivyo angefaulu. Wewe pia ulikuwa umesema kwamba unakaba. Asante sana.
Boys from Vihiga kidogo wana heshima, sio kama Wakakamega. Kidogo kuna heshima fulani, wana subra kidogo.
Ukakamega.
Wale wa Vihiga huwezi walinganisha na wa Bungoma na Wakakamega na Wakitale. Anyway, kuna meeting nyingine ilifanyika baada ya hiyo siku?
Eh, ilikuwa meeting.
Mlikutana tena baada ya hiyo siku?
Yeah, tulikutana tukazoeshana hivyo hivyo.
Okay.
Wapi hapo mlikutana wapi?
Tulikutana, ilikuwa Mbihi, place inaitwa Mbihi.
Mbi?
Mbihi.
Mlikutana kwa hoteli, mlikutana wapi exactly?
Eh, ilikuwa hotelini.
Ilikuwa ni ya kula peke yake ama ilikuwa pia ni eat, ilikuwa ni restaurant, boarding and lodging?
Tulikula tu and then tukatoka.
Mkaenda wapi?
Chini akanipeleka mpaka home.
Oh.
Home kwake.
Basi mmekula sasa, mmetembeleana kwa nyumba, mmekaa kwa Simba. Ehe, baada ya kukula kutoka kwa Simba na kadhalika, mlikutana tena
Eh,
wapi sasa?
kwake tena nyumbani.
Kwake.
Kwao nyumbani.
Warejea tena base, warejea base. This time round?
So ukarudi base mara ya pili.
Eh.
This time round?
This time round? This time round?
Ilifanyika.
Nilifanyika.
Apparatus?
Nail by mouth.
Apparatus?
In nail.
Ilitumika.
Itumika.
Ilikuwa apparatus ilikuwa?
Ah.
Alitumia?
Ah.
Ameanza kubadilika siku hizi.
Oh, okay, okay.
Ama tuseme ni Wavihiga.
Box mzima?
Mm-mm.
Oh, kulibakia change, eh?
Mm.
Change ilibakia shilingi 2 ama shilingi 1 kwenye box?
Jamani, ai.
Shilingi ngapi? Wachana mambo ya jamani hapa. Ilibakia shilingi 1 ama shilingi 2?
Shilingi ngapi ilibaki kwenye box?
Eh?
Mbili.
Shilingi 2.
Shilingi 2.
Eh.
Ndio ilibakia.
Haya basi.
Ah, unataka kuniambia kwamba alitumia shilingi 1 tu kijana wa Vihiga?
Shilingi 1 tu.
Ah, kijana wa Vihiga lazima alitumia shilingi 2 ama 3.
No, mwenyewe amesema.
Kijana wa Vihiga hawezi kutumia shilingi 1 peke yake.
Okay, shilingi 2 ama ni 1?
Unajua kwenye box kuna shilingi 3, si ndio?
Moja.
Ndio.
Mm.
Alitumia shilingi ngapi zile ambazo ziko ndani ya box?
Alitumia mbili.
Shilingi 2, tumia shilingi 2 hapo.
Shilingi 2, eh?
Shilingi 2 iko na heshima.
Akabakisha moja.
Shilingi 2 wa ina heshima kidogo. Shilingi 2 hapo ingelikuwa kuna matatizo. Shilingi 1, shilingi 2 iko sawa siku hizi.
Sasa unamshuku sio?
Ndivyo.
Kwa nini unamshuku?
Juu amenibadilikia and then ananicheat. Nilikutana na namba ya msichana kwa
Na wewe nikuulize aje? Nikuulize aje? Ilikuwa tu hiyo shilingi 2 peke yake ama shilingi zimeendelea? Eh?
hiyo tu peke yake.
Ndio peke yake.
Oh, kubla haza klamai kufanyika tena?
Ilifanyika.
Oh, ilifanyika tena na tena na tena, eh?
Tena.
Eh.
Hapo sasa ni nail by mouth.
Ah.
After that,
Is he your first boyfriend?
Hapana.
Ah, after that nil by mouth, eh?
I don't know why. Sijui nini wakinabadilika. Sijui nini wakinabadilika. Ati mnaanza na apparatus mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mambo yanabadilika. Sijui.
I don't know. Sijaelewa binadamu upande huo.
Hello, Collins.
Hello.
Hii ni Radio 47, hapa ndipo. Vipi Collins?
Poa sana.
Habari ya Vihiga mtu wangu.
Salama.
Juzi juzi tumekuwa Bungoma pale, alafu tunapanga kuja Vihiga. Wewe unaisikiliza Radio 47?
Huwa nasikiliza wakati mwingine.
Unaipenda?
Yeah.
Wakati mwingine.
Unaisikiliza ukiwa nyumbani ama ukiwa kazini?
Ndio naenda kazi.
Ukiwa unaelekea kazini, eh? Kwani unafanya kazi gani mtu wangu Collins?
Nafanya kazi ya microfinance.
Oh, microfinance pale.
Oh, microfinance.
Nataka kalon. Kwa hivyo nikitaka kalon kadogo pale ka 10,000 ka 15,000 nakuja pale Collins unanifanyia makekes. Eh?
Yeah.
Namna hiyo inakuwa tamu tena sana.
Ah, nzuri.
Home Vihiga ni maeneo gani pale?
Mi sahii niko Kakamega.
Sahi.
O, sasa uko Kakamega hauko Vihiga. O, kwa hivyo kazi ni Vihiga lakini nyumbani ni, I mean, kazi ni Kakamega lakini nyumbani ni Vihiga.
Yeah.
Kwa hivyo wife umemwacha Vihiga?
Eh?
Wife umemwacha Vihiga ama umeenda naye Kakamega?
Ako Vihiga.
Ako Vihiga.
Umemwacha Vihiga, eh?
Unajua tena Kakamega na Vihiga sio mbali.
Kwani Kakamega Collins na Vihiga ni wapi? Ni mbali sana.
Si mbali, si mbali. Vihiga ni wapi exactly?
Si mbali sana.
Kwani ni Vihiga wapi exactly?
Majengo.
Majengo. Kwa hivyo ukitoka tu Majengo unakwenda Chango.
Majengo.
Chango unakwenda Manyatta. Manyatta unakwenda Mbale. Mbale ndio Chavakali, Chavakali ndio hapo uko hapo kwa kina Walter kunaitwaga aje pale?
Wa kina Walter hapa.
Kwa kina Walter kunaitwaje hapa? Kunaitwa Khayega.
Khayega, eh.
Khayega uko Mukumu, Mukumu uko zako Kakamega town, si ndio?
Yeah.
Baadaye unaweza fanya kazi Kakamega na uishi Majengo.
Kweli?
Yes.
Kweli Collins?
Yeah.
Unaweza fanya kazi Kakamega na uishi Majengo Vihiga?
Yes.
Sifa.
Oh, hivyo ndo unafanyaga? Oh, kwa hivyo unakwenda tu kazi Kakamega unarudi Majengo Vihiga.
Kuna mahali naishi.
O, Kakamega, eh?
Yeah. Lazima save.
Sasa inakuwaje wewe na wife inakuwaje? Ama huwa wife anakuja kukutembelea anarudi, ama wewe unakwenda kumtembelea, inakuwaje ile? Si inaathiri sana ndoa yako?
Hapana, huwa ananitembelea.
O, anakutembelea, eh?
Wife anamtembelea Kakamega. Na watoto, lakini na watoto, kwa hivyo ni kumaanisha kila siku jioni lazima umpigie simu wife uongee na watoto.
Ah.
Bado sijakuwa na watoto bado.
Oh, watoto bado.
Oh, bado hauna watoto eh? Kwa hivyo ni wewe tu na wife peke yake. Na wife anafanya kazi Majengo pale ama ni biashara umemfungulia?
Eh.
Kuna biashara nafanya.
Oh, unafanya biashara gani pale? Anafanya manake unajua Majengo naiona vizuri. Upande wa left kuna ile hoteli ilikuwaga ya Muislamu pale anapika vyakula vya Kiswahili Swahili. Alafu kuna hiyo barabara upande wa right kama unashuka Chango upande wa right pale ile hospitali ilikuwa ya Benwis, zile mabasi za Benwis. Unaijua hiyo hospitali?
Bado sijatembea huko sana.
Sisi tunakuja Vihiga over the weekend, eh? Tukikuja kama kawaida tunakuja na reflector jackets, ma t-shirts za Radio 47, kofia za Radio 47. Tulikuwa tunataka kujua kama wewe ni shabiki wa ukweli wa Radio 47, tukupatie zawadi yako.
Huyu ni shabiki.
Yes?
Huyu ni shabiki, huyu ni shabiki.
Tulikuwa tunataka kujua kama wewe ni shabiki wa ukweli wa Radio 47, tukupatie zawadi yako, tukubebee reflector jacket ama tukubebee t-shirt, tukubebee kofia, tukubebee na shilingi zako 5,000.
Hiyo uko tayari?
Yeah.
Alafu unajua uzuri wa t-shirt Collins eh? Itaandikwa nyuma hapa kwa mgongo, itaandikwa nyuma jina lako. Unataka iandikwe jina gani nyuma? Collins?
Inaandikwa tu jina langu ama
Iandikwe tu Collins. No, maybe unaweza kuwa unataka iandikwe jina la home. Wewe unaitwa Collins nani?
Barasa.
Kwa hivyo iandikwe Collins ama iandikwe Baraza?
Barasa pia si mbaya.
Baraza.
Ikiandikwa Baraza iko sawa. Na mama iandikwe aje? Maana siwezi kukuletea zawadi na tukose kukuletea wife. Ya wife iandikwe aje nyuma?
Rachel.
Iandikwe Rachel. Kwa hivyo ni Baraza and Rachel. Rachel and Baraza. Hiyo iko sawa.
Sawa sawa, tutakupigia simu on Friday, eh? Tukiwa tunakuja tunaelekea maeneo ya Kakamega, Kakamega, Vihiga, Vihiga huko tutakupigia simu, alafu tutakwambia ni wapi tutakutana, tukupatie t-shirt zako alafu na zawadi yako ya 5000 shillings my brother.
Rachel and Baraza.
Anaitwa Collins ama ukipenda Kolige.
Baraza.
Baraza mwenyewe. Halo,
Yes.
tunaongea na Rachel hapa.
Eh,
Tunaongea na Rachel.
ndio.
Oh, wewe unaitwa Rachel?
Si umetuambia unaitwa Chantel wewe?
Eh, niko natumia Rachel Chantel.
Oh, Rachel.
Rachel Chantel.
Yeah.
Sawa.
Oh, sawa basi. Kwa hivyo umeona kwamba mpenzi wako anakupenda?
Ndio.
Sawa basi.
Ndiyo. Sasa wasiwasi wako ni nini tena mama?
Ah, nilikuwa na wasiwasi jamani, lakini nimesikia hadi at least roho yangu imetulia.
Roho imetulia.
Roho imetulia. Unajua kwamba mzee yuko Kakamega kazi?
Mm.
Kazi ya microfinance?
Yeah.
Oh, unajua hiyo eh?
Mm.
Bas, mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
La kwanza,
Ananipenda,
la pili,
ananitaka,
la tatu,
anichukii.
Kwa mpigo tena zaidi.
Enzi Mita. Unapendwa ama unachezwa?